Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, bakunzi ba Al Amnu TV, Amigo TV, Islamic Swahili Dawa amwe na Bambara TV. Abamenyesha makuru tuva mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi tumaze gushika ku kibuga c'indege i Dar es Salaam Julius Nyerere kwakira abashitsi b'iteka, akaba ari mufti wacu Sheikh Nayabagabo Salum hamwe na kadhi wacu Sheikh Ali Khamisi hamwe n'abandi bashehe bava mu gihugu cy'u Burundi baje kurorera ihiganwa rikuru rihuza imigabane yose y'isi, ihiganwa rya Qur'ani riteguwe na n'ishirahamwe rya Al Hikma Foundation n'umukuru waryo Sheikh Nurdin Kishki. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia tayari media za Burundi tupo katika kiwanja cha ndege Julius Nyerere kuja kuwapokea wageni waalikwa, wageni wenye cheo, wageni ambao wanatokea katika nchi ya Burundi, nao si wengine ni mufti wetu Sheikh Nayabagabo Salum pamoja na kadhi Sheikh Ali Khamisi pamoja na mashehe wengine ikiwa ni Sheikh Bizimana Zubair, Sheikh Hassan Nyamwero, Sheikh Abdul Shakur, Sheikh Abdul Jabbar pamoja na Sheikh Ibrahim. Hao wote wapo hapa katika jiji hili la Dar es Salaam, muda tu watakuwa wametoka ndani hapa. Tumekuja kuwapokea kama media za Burundi. Ni cheo, ni wadhifa kwetu media za Burundi na Waislamu wote wa Burundi kuona mwakilishi wetu Bwana Daudi ataiwakilisha taifa akiwa pamoja na mashehe zake kutoka katika nchi ya Burundi, akiwa pamoja na mufti na kadhi wote wakiwa wanamshuhudia. Basi tutarajie mema, tutarajie ushindi kabisa kutoka kwa mwakilishi wetu, na Waislamu wa Burundi tuendelee kumwombea dua mwakilishi wetu, maana cheo ambacho tumepewa ni kikubwa, cheo ambao tumepewa ni cha muhimu sana kuona mashehe zetu kutoka katika nchi ya Burundi wote wameweza kuwasili hapa katika jiji la gharama, jiji la Dar es Salaam, katika mashindano makubwa ya mabara yote ya Qur'ani tukufu ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation, mashindano ambayo yakiwa yanatimiza robo karne, yani miaka 25. Na kauli mbiu ni ima Qur'ani ikunyanyue au ikubwage. Basi tukutane kwa Mkapa Waislamu wote wa Burundi, kwa kuwa tutakuwa na mufti wetu, tutakuwa na kadhi wetu. Basi Waislamu ambao wanapatikana katika jiji la gharama, jiji la Dar es Salaam, asikose mtu kwa Mkapa siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7. Twende Qur'ani ikatunyanyue watu wa Burundi, twende tukafurahie tukiona washindani wanashindana kupitia maneno yake matukufu Mwenyezi Mungu ya Qur'ani, insha Allah. Naam, Sheikh wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza karibuni na pole na safari.
Kwa kweli tunashukuru sana, tumefika katika nchi yetu ya pili ya Tanzania kwa amani na usalama. Ashukuriwe Allah kwa hilo.
Naam, ni tukio kubwa, ni tukio adhimu linalonyanyua mashehe takriban wa saba kutoka katika nchi ya Burundi na kuja katika nchi ya Tanzania. Vipi unalizungumzia kwanza tukio lenyewe maalum ambalo litafanyika siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7, tukio la mabara yote ulimwenguni kushindana kupitia Qur'ani tukufu chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na mkurugenzi wake Sheikh Nurdin Kishki?
Kwanza kabla yote ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utashi wake ametujalia tumefika salama, na ninazidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hiyo kesho kutwa pia tuwe tuko wazima kiafya, ili tokeo zima hilo ambalo ndiyo sababu ya sisi kunyanyuka na kuja tuweze kulifata tukiwa tuko pale. Ama la pili nizitoe pongezi kwa Al-Hikma Foundation kwa kazi nzuri wanayoifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe mengi mazuri hapa duniani na kesho akhera. Qur'ani kama ulivyosema, ima ikunyanyue ama ikubwage. Kwa kweli kama Waislamu, kama watangazaji wa dini, mashekhe, walinganiaji wa elimu, ni jukumu letu pia Qur'ani tuweze kuifuatilia kwa sababu ndiyo kitabu chetu, na maadamu imefanyika katika nchi ya Tanzania ambayo tunajivunia kwamba ni nchi yetu ya pili, na tumepata mwaliko kutoka kwa Mheshimiwa Sheikh Nurdin Kishki, Allah azidi kumuhifadhi. Tumeona kwamba ni muhimu tuweze kunyanyuka, tuache yote ambayo tunayafanya pamoja na majukumu, lakini tuje tujiunge naye kama kumuonesha umoja na mshikamano, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tufanikishe kupitia Qur'ani hii.
Naam, Sheikh wangu, swali la mwisho ni mashindano ya mabara yote ulimwenguni. Unayazungumziaje kwa uchache kwa tukio likubwa la kukutanisha watu zaidi ya 60,000 katika uwanja wa Mkapa? Tukio hili unalizungumziaje katika dini yetu ya Kiislamu?
Kwa kweli ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, si kila mtu analiweza. Kama wao wameliweza ni utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na nia yao nzuri aliyokuwa nayo. Ni jambo kubwa, na ninamwomba Allah ajalie liendelee, na hasa linapokuwa linafanyika katika nchi hii, nchi pendwa, nchi ya Tanzania. Bara zote kukutana, washindani wote kutoka kwenye bara zote, hilo ni kitu kikubwa sana ambacho si kila mtu anaweza kufanya, na ndio maana kwa kweli Allah awalipe mengi yaliyokuwa mazuri. Maneno yananiacha sijui niombe dua gani kutokana na uzito wa jambo hilo, kwa sababu nina imani wamechoka, Gharama ni kubwa, maandalizi yamechukua pia muda mrefu, lakini kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yatatimia bila shaka kama jinsi yalivyotimia na mwaka jana. Allah azidi kuwanyanyua duniani na akhera.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, lakini hali kadhalika mtazamaji wa Bambara TV, Amnu TV, Amigo TV pamoja na Islamic Swahili Dawa TV kutoka Burundi. Karibuni sana sana, tunaendelea katika kukutana na wageni mbalimbali ambao wanafika hapa airport ya Mwalimu Julius Nyerere, ambao wamekuja kwa tukio maalum kabisa la mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nurdin Kishk. Mimi naitwa Esden Jumanne kutoka Kishki TV. Na sasa ni wasaa mwingine tumekutana na Mufti wa Burundi, anaitwa Sheikh Nayabagabo Salum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza karibu sana Tanzania. Ningependa kwa uchache uniambie ilikuwaje safari yenu kuja hapa?
Wallahi alhamdulillah, ilikuwa safari nzuri, tumefika salama, tumetoka salama nchini mwetu, tumefika salama nchini ya Tanzania kwenye uwanja wa ndege wa Julius
Naam. Naam. Julius Nyerere. Naam.
Nyerere. Alhamdulillah, tumefika salama.
Naam. Mashallah, karibuni sana. Sasa wafahamu, najua Qur'ani ni kitu kikubwa sana na mara nyingi Qur'ani inaunganisha watu wa maeneo mbalimbali.
Asante, asante, asante.
Kwa hiyo sisi tunajisikia faraja sana tukiona tunapata wageni kama nyinyi. Kupata mgeni kama mufti ni kiongozi mkubwa sana. Ningependa kufahamu kwanza mwamko wa mashindano haya, mwamko wa kusoma Qur'ani, usomaji wa Qur'ani nchini kwako unapotoka. Sababu jana mimi nimepata bahati ya kumuhoji au kumuinterview mmoja wa washiriki kutoka kwenu ambaye aliwashinda washiriki 20 huko. Natamani kujua kwanza mwamko wa usomaji wa Qur'ani nchini Burundi uko vipi?
Alhamdulillah, kwa kweli ni kwamba usomaji wa Qur'an katika nchi yetu ya Burundi, alhamdulillah, uko kwenye mustawa ambao tunaweza tukasema kama ni mustawa mzuri sana.
Ndio. Naam.
Kwa sababu tuna masomo ya Qur'ani, tuna halakati za tahfidh al-Qur'an kwa sasa hivi katika mikoa mbalimbali, vijana kuna mwamko wa kuweza kuhifadhisha watoto Qur'an. Na alhamdulillah, na sisi tuko tunajaribu kuiga nchi zingine mpaka tuweze kufika kwenye kuandaa kama mashindano kama haya ambayo na nchi ya Tanzania chini ya Al Hikma Foundation kiongozwa na Sheikh Nurdin Kishki, Rabbuna yahfadhuhu, na sisi tuweze kufika kwenye level kama hiyo insha Allah taala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam.
Mashallah. Unapoona vijana wanavuka borders mbalimbali, yani wanavuka mipaka ya nchi yao kwenda nchi nyingine. Duniani kote watu wanasafiri kwenda sehemu fulani, viongozi wa dini wanasafiri kwenda nchi nyingine kwa ajili tu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hii kwako kama kiongozi mkubwa wa dini, kwako inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an tukufu ni kitabu cha haki, ni mwongozo, alafu ni nuru, na mtu hawezi kutembea katika giza, na sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaisifu Qur'an, wa kadhalika ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha.
Ndio. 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 Ndio.
Maana yake wa kadhalika ja'alnahu hadha al-Qur'an, Rabbuna Subhanahu wa Ta'ala ameijalia hii Qur'an iwe ni nuru ya kuweza kumuongoza mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hawezi kutembea ndani ya giza.
Ndio.
Kama hauna Qur'an, ina maana unatembea ndani ya giza.
Ndio.
Kwa hivyo tunaona kwamba hii Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia iwe ni mwongozo wa binadamu, Muislamu na asiyekuwa ni Muislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Insha Allah Ta'ala tuna imani ya kwamba hii Qur'an itakuja kuwainua waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wengine itakuja kuwabwaga kama vile ambavyo mlivyofanya shiari ya huyu musabaqatul Qur'an, kwamba hii Qur'an ya kutuinua daraja ya Allah duniani na akhera, na vile vile ni ya kutubwaga hapa dunia na akhera.
Naam. Naam, naam, naam. Naam. Ndio.
Naam, shukran jazila.
Naam, naam. Mashallah. Kwa ndugu zetu wa Tanzania naamini watakuwa wamepata ujumbe mzuri sana hapo, hata wa Burundi pia.
Alhamdulillah.
Lakini kwa hawa ndugu zangu wa Bambara TV, Amigo TV, Amnu TV pamoja na Islamic Swahili Dawa TV wameniomba ombi maalum kabisa kwamba nimwombe Mufti aseme kitu fulani kwa lugha ya nyumbani kabisa, kuhamasisha usomaji wa Qur'ani na watu kufuatilia dini hii ya kwetu kwa lugha ya kinyumbani kabisa. Twende kazi, dakika chache.
Kwa ufupi tumeshaingia katika nchi ya Tanzania kwa lugha yetu.
Tuongee Kirundi kidogo.
Swali limeulizwa kwa Kiswahili, sasa nijibu kwa Kirundi.
Kwa Kirundi. Naam.
Inshallah taala. Twagomba dusabe abariko baratwumviriza bose biciye kuri izi mboneshakure z'amarezo sosiyo yuko bogerageza kwitaho ugwaruka abana babo Kubigisha Qur'an. Uyu munsi Qur'an ni igitabo kiriko kirandikisha amateka ku isi. Nta gitabo na kimwe turabona ku isi abantu bashobora gushira ku mutwe guhifadhi gishika impapuro 300, 400 atanu urudome na rumwe basimvye, kandi kigashobora guhifadhi donc gushirwa ku mutwe n'abana b'imyaka 7, 8, 9, 10. Ni igitabo c'igitangaza. Dusabe rero Abarundi bose bariko baratwumviriza bagerageze kwitaho abana babo, abayisilamu mu ngo zabo, bageze guhimiriza abana babo bashobore kuza baritaba ivyicaro vya Qur'an kugira ngo bashobore guhifadhi igitabo ca Qur'an. Kirimwo ubuzima bwabo, kirimwo umuco, kirimwo iherezo ryiza ryabo ryo ngaha kw'isi no ku munsi w'imperuka inshallah taala. Twongera dushimira n'abateguye umusabaka iri higanwa ryo muri Tanzania riri munsi ya Al-Hikma Foundation rirongowe na Sheikh Kishki Nurdin. Yigeze no kudutemberera, araca i Muyinga, araca Gitega, araca i Ngozi, arashika n'i Bujumbura, alhamdulillah. Ibi vyose ni kugira ngo abantu bagerageze guhamasisha no guhanahana inguvu no guhanahana ivyiyumviro vy'ukuntu Qur'an ishobora kutuduza agaciro, ntituzobe mu bantu bashobora kumanuzwa agaciro na Qur'an, ahubwo tube mu bantu Qur'an iha agaciro inshallah taala. Tudusaba n'indongozi zose mu Burundi, abayimamu bose, ibi turiko turavuga babishire mu ngiro, babikorera akazi, hama ntibe Qur'an yo gusoma ku rurimi, ibe Qur'an yo mu bikorwa, ibe Qur'an yo mu bikorwa inshallah taala. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Tanzania, karibu sana.
Asante sana.
Naam, Sheikh, nisikuchoshe sana, lakini nimefurahi kusikia kwamba wewe umeshawahi kushiriki mashindano mengi kwa upande wa judge, kuwaangalia vijana wanafanya vipi. Naomba nifahamu kitu kimoja, kitendo cha kuwa na mashindano ya Qur'ani kama haya, vipi inachochea vipi watu wengine kuingia au kupenda usomaji wa Qur'ani zaidi katika maisha yao?
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Bila shaka kitendo cha mashindano ya Qur'ani ni kitendo muhimu, ni kitendo muhimu sana katika jamii ya Kiislamu kwa sababu kwanza kinawaweka vijana sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua wanapokuwa wanahifadhi ile Qur'ani vijana, asili ya Qur'ani kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu ashaddu tafalluta, Qur'ani huponyoka haraka na kukimbia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unaweza ukahifadhi leo, lakini kesho ukatafuta zile aya ukazikosa.
Ndio.
Lakini katika utaratibu mzima wa kuyaweka mashindano ya Qur'ani kunawafanya vijana kukaa katika hali ya maandalizi na hali ya kuidhibiti ile Qur'ani na kuichunga zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wanapokuwa wanajua kama kesho, kesho kutwa, hatimaye mwakani, miezi ijayo kutakuwekwa na mashindano, inamfanya awe karibu sana na ile Qur'ani aliyoihifadhi.
Ndio. Ndio.
Haipi nafasi ya kuichelewesha, kuifanyia murajaa na marudio na kuifanyia upuuzi. Kwa hiyo anapokuwa anajiandalia ile mashindano inamuweka vizuri kijana na hapotezi ile hifadhi yake.
Ndio.
Sasa katika hili swala unakuta kama mashindano ya Qur'ani yana umuhimu wake katika jamii na mzunguko mzima wa vijana wa Kiislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inawasaidia sana mashindano ya Qur'ani kuwawekea hifadhi yao kukaa vizuri vijana. Ndio.